Taifa ya Canada inapea milioni 20 kwa hii mambo, si ndio? Okay. Thank you. This project, as I was saying earlier, is part of Canada's $5.3 billion commitment to international efforts to fight climate change. A commitment through whereby Canada will join non-governmental organizations, governments like the Republic of Tanzania, the United Republic of Tanzania, scientists and community members, including farmers, all over the world in order to protect nature, to protect biodiversity, to fight plastic pollution, and to mitigate and adapt against climate change. So I think this project is exciting for a few reasons. That's why we're investing in this project. First, because this project, the Her Resilience, Our Planet project, makes such a strong connection between climate action and gender equality. You've heard from the leaders of this project how women are well represented in this effort to both protect the environment, but also to contribute to community resilience. And it recognizes that here in Tanzania, women are at the forefront in putting food on the table for many, many families. They often work more than 18 hours a day, as you've heard from the answer that was given earlier about how women are fully participating in the farming sector, but they also have other responsibilities. They have to take care of their children, and they produce about 70% of the food needs of this country. So even though that's the case, a lot of times women lack the opportunity to make decisions about their own land, about their own work, and about how money is spent. So it's important that this initiative not only focuses on farming, on conservation, and on climate action. I know you've been working together to develop this project for a very long time, and I can see from the nature of the project and the ambition of this project how much thought has gone into it, how much work has gone into it, and it's very reflective of the ambition of the partnership and what they know that they can achieve together with a little bit of support from us. So I think this is a really clear example of how Canadian non-governmental organizations, the Canadian government, and international organizations and local governments can work in great collaboration, along with, of course, very important and welcome support from the government of Tanzania. So the final thing I'd like to focus on is the importance of women's agency. Women farmers have been on the front lines of fighting climate change in Tanzania and increasing food production. And they're highly motivated because they're on the front lines, they're being impacted by these issues. And so we have to make sure that we're including women, we're including young people, we're including all members of the society in finding ways to fight climate change by adopting innovative agricultural practices and existing options like planting mango trees, but also doing so in a way that really improves their economic future.
Sisi kama wizara tumepokea, na bahati nzuri fedha hizi ni kama msaada, is a grant, sio mkopo. Na utekelezaji wake kama serikali tutaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba lile lengo lililopangwa ama jinsi walivyokusudia inafanyika kama ambavyo wenzetu wanataka iwe, kwa sababu ndicho ambacho kinahitajika kwa sasa.
Tumemshukuru kwa msaada ule ambao wameuleta, na wanasema wenyewe wanazingatia zaidi mambo matatu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza amesema wana adaptation, wana mitigation na transformation kwenye renewable energy, kuweza kuhimili mabadiliko. Na kwa mfano amesema unapopanda hii miti, mazao haya yanasaidia kuhimili hali ya tabia nchi, lakini kuweka mambo sawa na kwenda kwenye clean energy. Kwa ametuambia wako tayari kushirikiana nasi, na hasa amesisitiza kuweza kuwawezesha kina mama waweze kushiriki katika masuala haya ya kilimo, na msingi mkubwa amesema sio kilimo tu kwa ajili ya chakula, lakini kilimo cha kibiashara ambacho kitawapatia kipato kuboresha maisha yao. Kwa tumemweleza kwamba nchi yetu tumefurahi, lakini tumemweleza jitihada kubwa inayofanya Mheshimiwa Rais.
Na Mheshimiwa Rais ameshaanza jitihada hizi. Tumemweleza kuna swala la mkakati wa Tanzania kulisha Afrika, Tanzania kulisha dunia. Tukamwambia pia tuna Building a Better Tomorrow BBT, mradi ambao unahusisha vijana wetu ambao ni wasomi na wananchi kwa ajili ya kuwa na kilimo cha kisasa. Na tukamwambia sisi tunazingatia zaidi kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo kuanzia hatua ya mwanzo kuweza mpaka itakapopata masoko. Kwa hiyo wamefarijika sana na wametuonyesha utayari wao kuweza kutusaidia. Kitu tukamwambia kwamba na tunapozungumza Mheshimiwa Rais yuko nchini Ufaransa kama mwenyekiti mwenza kwenye mkutano wa nishati safi, na amesema muda mfupi tu kabla ya kuja hapa amepata taarifa nchi yake ya Canada imesha saini makubaliano yanayohusiana na nishati safi duniani.
Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua mradi wa mabadiliko ya tabia nchi ambao unalenga kupunguza athari za kimazingira ambazo zinaletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu kama tulivyosikia utagharimu kiasi cha dola bilioni 5 na kidogo katika eneo zima la kutunza mazingira. Tukumbuke kwamba kilimo cha Tanzania kikubwa ni kilimo cha chakula ikiwemo mahindi, ngano, ufuta, maharage na vilimo hivi, ili uweze kuviendesha kwa ufanisi ni lazima upunguze idadi ya miti au kusafisha mashamba, jambo ambalo linafanya idadi ya miti izidi kupungua na ardhi yetu izidi kuwa wazi. Tunaamini kilimo cha maembe kama kitapewa nguvu kitaziba pengo la mazingira ambayo yanatokea kutokana na kuendelea kwa kupanuka kwa vilimo vyetu vya nafaka na mazao mengine, lakini pia kupanuka kwa miundombinu, lakini pia kupanuka kwa makazi, kote kuna athiri upungufu wa miti. Tunadhani mradi huu pamoja na nguvu za wadau wengine ikiwemo serikali na sekta binafsi tutashirikiana katika kuhakikisha zao hili la embe linaenea nchi nzima na kuwa ni nguzo ya uhifadhi wa mazingira.
Nilichojaribu kuzungumza ni kwamba wanawake wengi wanalima na ukilinganisha na wanaume, wanawake ni majority, lakini changamoto tunayoipata ni kutekea watoto wakati tunalima, lakini pia mambo ya climate change, ni vizuri kupata mafunzo mazuri ili kuelewa ni jinsi gani tunaweza tukaelewa climate change na kuhakikisha kwamba kilimo tunachokilima kinaleta tija zaidi.